السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya takwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Jalla wa Ala, na takwa Allah ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia watu wa mwanzo na waliokuja baadaye. Ameyasema hayo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Ayuha nasu ibadallah, Allah Jalla wa Ala ametuneemesha sisi Waislamu kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lengo maalum, nalo ni lengo la kuifundisha dini ya Allah Jalla wa Ala, Al-Qur'an was Sunnah. Hayo ndo malengo makuu ya kuletwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu, kama alivyolieleza hilo katika suratu Ali Imran, kadhalika suratul Jumu'a. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran anasimulia neema ambayo amewaneemesha juu yake waumini, neema yake Allah Jalla wa Ala ya kuwaletea mtume atokanaye na wao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika wallahi ameneemesha Allah juu ya waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipopeleka mjumbe atokanaye na wao wenyewe, ni mwanadamu kama wao na wanamfahamu mtume huyo. Miongoni mwa kazi zake alizokuja nazo mtume sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaihim ayati, anazisoma juu yao aya zake Allah, wayuzakihim, na anawatakasa wao, kwa sababu walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu wanamshirikisha Allah Jalla wa Ala, lakini pia aliye na nguvu anamnyongesha mnyonge. Kadhalika walikuwa na akhlaqi mbovu ambazo hazisilihi mwanadamu kumfanyia mwenzake. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwatakasa nayo, akawatakasa kuwatoa katika shirki, kuwaelekeza katika tauhid, kumpwekesha Allah Jalla wa Ala na kusema la ilaha illa Allah. Akawatakasa kuacha tabia mbaya na kushikamana tabia njema, kuacha yale waliokuwa nayo katika kunyongeshana baina yao. Mwenye nguvu anafanya ubabe kwa mdhaifu, akawakataza jambo hilo na kuwaambia kwamba watu wote ni sawa na mbora wenu ni mcha Mungu, amchai Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayuallimuhumul kitaba wal hikma, Na anawafundisha wao Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, na kwa hakika walikuwa kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako katika upotevu wa wazi. Ayuha nasu ibadallah, baada ya kufahamu malengo yaliyomleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi na kwa nini Allah amempeleka kwetu, tufahamu kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaelezea kwamba baada ya ujio wake na kile alichokuja nacho, watu wamegawanyika katika kuyapokea mafunzo yake aina tatu. Sasa natakiwa usikilize kwa makini, alafu ujue wewe uko kundi la ngapi katika haya makundi matatu. Ukiwa kundi la mwisho ambalo limesemwa vibaya, khibta wa khasirta, umekula hasara na umeruka patupu wewe. Na ukiwa katika makundi mawili ya mwanzo, basi wewe umefaulu biidhnillahi ta'ala. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu عند الإمام البخاري ومسلم، Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilm, hakika mfano wa kile ambacho nimetumwa kwacho ambayo ni ilmu na uongofu, kamathali ghaithin, ni mfano wa mvua kubwa, asaba ardha, ilionyesha katika ardhi, fakanat minha ta'ifatun tayyiba, ikawa kuna katika ardhi hiyo sehemu iliyokuwa nzuri, qabilatil ma, iliyokubali maji, faambatatil kalaa wal ushba al kathir, ikaotesha ndishwa na majani mengi, kwa maana ikawa imeotesha mimea na majani ya kula wanyama. Wakana minha ajadib, na ikawa katika ardhi hiyo kuna sehemu ambayo ni kame, ardhi ya kuhifadhi maji. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsakatil ma, imeyazuia maji, fanafa Allahu biha nnas, Allah akanufaisha kwa sababu ya ardhi hiyo watu, fasharibu minha, wakanywa kutokana na ardhi hiyo katika maji yaliyotuama hapo. Fasharibu minha wasaqau wazara'u, na wakanywesheleza wanyama wao na wakalima mazao yao kupitia maji hayo yalionyesha katika ardhi yao. Wa asaba taifatan ukhra, na ikanyesha sehemu nyingine katika ardhi hiyo, inma hiya qi'anun, hakika hiyo ni ardhi ya changaforo, ardhi ya majangwa, la tumsiku ma'an, haizui maji ardhi hiyo, wala tumbitu kalaa, wala haioteshi majani wala ndishwa. Fadhalik, mifano hiyo aliyotolea Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ardhi hizo, mathalu man faqiha fi dinillah, ni mfano wa mtu ambaye amekuwa na fiqhi katika dini ya Allah na utambuzi katika dini ya Allah jalla wa ala, wanafaahu bima ba'athani Allah bihi, na kikamnufaisha kile ambacho amenituma kwacho Allah jalla wa ala. Fa'alima wa 'allam, akajifunza ilmu na akaifundisha. Wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'sa, na mfano mwingine, ule mfano wa mwisho, ni mfano wa mtu ambaye hakuyanyanyulia mafunzo yangu kichwa, walam yaqbal huda Allah, na wala hakukubali mwongozo wa Allah alladhi ursiltu bih, ambao nimetumwa nao mwongozo huo. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amegawa watu sampuli tatu katika kukubali malengo ambayo ndiyo sababu ya ujio wake. Akapewa Qur'ani na Sunna ili atueleze sisi, atubainishie muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba na malengo ya Allah jalla wa ala kutuumba nayo ni ibada, na huwezi kufanya ibada pasi na ilmu. Allah akaweka mwongozo maalum wa ibada zake. Sasa miongoni mwa malengo makuu ya kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu ni kutubainishia Qur'ani na Sunna. Kisha akagawa watu sampuli tatu katika mapokezi ya mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa watu wa kwanza ni watu ambao wameichukua ilmu, wakajifunza ilmu hiyo, wakapata fiqh katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaelimisha watu ilmu hiyo na wakawafanulia yale ambayo Allah anayataka, namna ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala na Uislamu kwa ujumla. Na kundi la pili ni wale ambao wamehifadhi maneno ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawawezi kuwafafanulia watu. Wao ni hufadhi, wamehifadhi dini ya Allah jalla wa ala, popote walipo wanaweza kukisimulia kile walichokihifadhi, Lakini hawana fiqhi ya kuelezea katika umma kile ambacho wamekihifadhi, hawana fiqhi hiyo. Na kundi la tatu ni ile ambalo limekula hasara, haliko huku wala kule, haliwezi kutoa manufaa kwa watu kwa kuwaelimisha kile ambacho wanakijua katika dini, wala hawezi kuwasimulia yale ambayo yameelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika Riyadhus Salihin, qala rahimahullahu ta'ala, fahakadha an-nasu, kama hivyo ndivyo walivyo watu, binisbati lima ba'atha Allah bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ilmi wal-huda, kwa munasaba wa kile ambacho amemtuma kwacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni ilmu na uongofu. Minhum man faqiha fi dinillah, kuna miongoni mwao ambao wamejifunza wakawa na utambuzi katika dini ya Allah jalla wa ala, fa'alima wa 'allam, akajifunza ilmu na akaifundisha. Wantafa'a an-nasu bi'ilmi, na wakanufaika watu kutokana na ilmu yake. Wantafa'a huwa bi'ilmihi, na akanufaika yeye mwenyewe kwa ilmu yake, akanufaisha watu na yeye mwenyewe akanufaika kwa ilmu yake, kaifanyia kazi ilmu hiyo na kuifunza katika jamii. Wa hadha, na mtu huyu, kamathali al-ardhi allati ambatat al-ushba wal-kala, ni mfano wa ardhi ambayo imeotesha majani na ndishwa. Mfano wa mtu huyu ni mfano wa ardhi ile ya kwanza ambayo imenyesha mvua katika ardhi hiyo, ikaotesha mimea na majani mengi, ikawa watu wamepata manufaa kwa mimea hiyo na kuwalisha wanyama wao. Akasema watu wakanufaika kupitia ardhi hiyo. Wa akala minha mawashihi, na wakala katika ardhi hiyo wanyama wao. Walqismu thani, na kigawanyo cha pili, fi qaumin hamalul huda, ni kwa watu ambao wameibeba ilmu, walakin lam yafqahu fi hadha alhuda shay'a, lakini ikawa hawakupata fiqhi, hawana utambuzi katika uongofu huo, katika ilmu hiyo chochote. Bimaana annahum kanu ruwatan lililmi, kwa maana ya kwamba wao walikuwa ni wapokezi wa ilmu wal hadith, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakin laisa indahum fiqhun, lakini wao hawana utambuzi katika kile walichokihifadhi. Kahifadhi Qur'an, kahifadhi ahadithi kama ni Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud na sunani zote, akahifadhi kutub za ilmu, lakini hawezi kuwaelezea watu kile alichokihifadhi. Yeye zaidi ya kusimulia kile alichokihifadhi, lakini hajui maana zake. Kuna watu wa sampuli hiyo. Fahaula, watu hawa, mathaluhum mathalul ardi allati hafidhat alma, kundi hili la pili ni mfano wa ardhi ambayo imehifadhi maji. Wastaqa an-nasu minhu, na wakanyesheleza watu kutokana na maji hayo. Washaribu minhu, na wakanywa kutokana na maji hayo. Lakini al-ardu nafsuha, lakini ardhi yenyewe kama yenyewe, lam tumbit shay'a, haikuotesha kitu chochote. Ndio ardhi namba mbili ambayo imenyesha mvua ndani yake, lakini ni ardhi ambayo ina madimbwi, inafanya kuhifadhi maji, watu wakachota kwenye maji hayo, lakini haiwezi kuotesha mimea, ardhi kame. Ndiye alielezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, lianna haula, kwa sababu watu wa sampuli hii, yarwuna ahaditha, wao wanapokea hadithi, wayanqulunaha, na wanazinukuu, walakin laisa indahum fiha fiqhun wa fahmun, lakini hawana ndani yake katika hadithi hizo fiqhi, utambuzi wowote wala ufahamu wowote. Walqismu thalith, na kigawanyo cha tatu, man lam yarfa bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kundi la watu ambao hawakunyanyulia kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kichwa chao, wakawa hawakuyajali mambo hayo. Min alhuda wal ilm, ambayo ni ilmu na uongofu. Walqismu thalith man lam yarfa bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ilmi wal huda ra'sa, na kundi la tatu ni la watu ambao hawakunyanyua vichwa vyao, kwa maana hawakuyajali yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ilmu na uongofu, kichwa chao ukawa wao wameyapuuza na kuyaacha. Watu wasomesha dini na kusomeshana, wajifunza ilmu, wao wakaona ni jambo la kawaida, wakalipuuza jambo hilo, wakawa wanaona ni jambo la kawaida, hawajifunzi jambo la dini yao, sio mambo ya faradhi kwa wao wala yale ambayo yanalazimu katika jamii. Hawamo katika jambo la dini kusoma wala kusomeshana, wao wamelipuuza jambo la dini yao. Ndio kundi la tatu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza.
Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa a'rada anhu, na wakapuuza, wakayapuuza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yubali bi, na ikawa mtu huyo hakujali mambo hayo, hakujali mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha lam yantafi' bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo hakunufaika na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yanfa' ghayra, wala hakumnufaisha mwingine asiyekuwa yeye. Famathaluhu kamathali al-ardi allati bala'at al-ma' wa lam tunbit shay'a, mfano wa mtu huyu ni mfano wa ardhi ambayo imeyameza maji na ikawa haikuotesha chochote, si mimea wala majani wala chochote. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema, wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii dalilun ala anna man faqiha fi dinillah, kuna dalili ndani yake juu ya kwamba atakayejifunza katika dini ya Allah jalla wa ala, wa alima min sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na akajua katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ma ya'lam, kile alichokijua, fa innahu khairul aqsam, kwamba hicho ndio kikundi au ndio kigawanyo kilichokuwa bora zaidi kuliko kigawanyo cha pili ambacho kimehifadhi ilmu. Kile cha kwanza ambacho kimekuwa na fiqh na utambuzi katika dini, anaweza kuabiri anachokijua na kukielezea katika umma ambao ni maulama fuqaha. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni khairi kwa wao, ni watu wa khairi kuliko kundi la pili, li'annahu alima wa faqiha, kwa sababu yeye amejua na akajifunza katika dini na akawa na fiqhi, liyantafi'a wa yanfa'a an-nas, ili anufaike mwenyewe na kadhalika anufaishe watu. Wayalihi man alima, na atamfuatia yule ambaye amejua katika dini, walakin lam yafqah, lakini ikawa hana fiqhi katika dini, hana utambuzi, amehifadhi maalumati mengi lakini hawezi kuyaelezea, hana fiqhi katika dini ya Allah jalla wa ala. Yani rawa alhaditha, kwamba yeye amepokea hadithi, wa hamalahu, na akazibeba hadithi hizo katika kifua chake, lakini lam yafqah minhu shay'a, lakini yeye hakutambua chochote katika hiyo ilmu aliyokuwa nayo. Wa inma huwa riwayatun faqat, na hapana vingine, yeye ni kupokea tu. Kisha akasema yati almartabata thaniya, anakuja katika martaba ya pili, fil fadli binisbati li ahli alilmi wal iman, katika ubora kutokana na mnasaba wa ahli alilmi na watu wa imani. Wal qismu thalith, na kundi la tatu, la khaira lah, huyu hana khairi yoyote. Rajulun asabahu min alilmi wal huda, ni mtu ambaye imempata yeye ilmu na uongofu, alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambaye amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, walakinahu lam yarfa bihi ra'sa, lakini yeye hakuinyanyulia kichwa, kwa maana akaipuuza, walam yantafi bihi, wala hakunufaika nayo, walam yuallimhu an-nas, wala hakuwafunza watu ilmu hiyo. Fakana wal'iyadhu billah, akawa mtu huyo, na Allah tukinge na sampuli hii, kamathali al-ardhi sabiqa, akawa ni ardhi ambayo kama ardhi ya changaforo, ardhi ambayo haihifadhi maji, ardhi mbaya, allati ibtala'at alma, ambayo imeyameza maji, walam tumbit shay'a, wala haikuotesha kitu chochote, au walam tumbit shay'an linnas, wala haikuotesha kitu chochote kwa ajili ya watu, walam yubqi almaa ala sathiha, na wala haikubakisha maji juu yake, haikubakisha maji, hatta yantafi'a an-nas, ili wanufaike watu. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni hadithi kubwa, ina mazingatio ndani yake kwa Waislamu wote, kwamba sisi malengo ya kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni lengo la kutufunza ilmu na uongofu aliyokuja nao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wakagawanyika katika makundi matatu kama ardhi ilivyogawanyika katika kupokea maji. Na bila shaka ardhi inayopendeza katika ardhi zote hizi ni ile ambayo inawanufaisha watu, ikahifadhi maji na ikaotesha mimea. Na ardhi ambayo ni kame, ardhi ya majangwa, hakuna yeyote anaishi katika ardhi ya majangwa, wala hakuna anayekubali kuishi huko, kwa sababu hakuna kinachoota, na mkiishi huko mtakufa nyinyi, kwa sababu humo maji hayahifadhiki, wala mimea haioti, wala wanyama wenu hamwezi kuwalisha. Sasa wewe jiangalie, ayuhal muslim, katika makundi haya matatu wewe uko kundi gani? Kisha jiweke hapo, alafu ulitafakari jambo lako baina yako na ujio wa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislam, kwa hadithi tuliyotangulia kuisoma, hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ya kuzingatia kwa kila Muislamu, na hili halimchagui mwanamme wala mwanamke, mtumwa wala aliye huru. Kila mmoja katika sisi ni lazima ajifunze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajifunze yale ambayo anaishi nayo katika yale ambayo amewajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye, ni wajibu kwake wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kuitafuta ilmu ya kisheria ni faradhi ya lazima mno kwa kila Muislamu, haikumbagua Muislamu yeyote. Muda wa kuwa una akili salama, wafanya ibada zako wewe, waswali vipi? Hujui arkanu sala, wajibatu sala, sunanu sala, hujui chochote, hujui saumu yako, hujui miamala yako unayoifanya, hujui chochote. Na vituo vya kusomesha ilmu viko, wallahi utaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa neema tulizoneemesha nazo sisi ni kuwepo vituo kama hivi, kituo cha ilmu ambacho kazi yake ni kusomesha asubuhi mpaka usiku, ndio kazi yake tu. Lakini wewe ukawa wazunguka, waenda huku watokea huku, kana kwamba hakuna kitu. Utakuja kuulizwa utakapokutana na Mola wako, lima lam tataallam, kwa nini hukujifunza ilmu? Hutokuwa na udhuru wowote. Hivi kweli wewe ulikosa muda wa nusu saa katika maisha yako na mihangaiko yako kukaa darasani ukasomeshwa Qur'an, kukaa darasani ukasomeshwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukasoma swala yako ambayo waswali kila siku huijui? Wewe kila siku maamuma, kama wanavyojiita baadhi ya watu, najua sisi maamuma. Hakuna maamuma katika swala, kila mtu ni imam. Wewe utakapochelewa swala uswalishwa na nani? Inatakiwa ujue arkanu swala, wajibatu swala, sunanu swala, uyajue yote hayo. Ujue funga yako, nani anayefunga niaba yako? Hakuna. Ujue namna ya muashara baina yako na ahli zako, nani anayekusaidia katika kuoa kwako na kuishi na mkeo? Sasa wajuaje kwamba hii ni haki ya mke wangu na hapa nimemdhulumu? Biashara unazozifanya, nani unayemshirikisha katika jambo la namna ya kuuza na kununua, ili usiingie katika muharramat na mahdhurat, katika riba, rushwa, utapeli na udanganyifu na khiana? Nani unayemshirikisha katika hilo? Bila shaka ni wewe mwenyewe. Hayo ni lazima uyasome na uyajue. Ayuha almuslimun ibadallah, inatakiwa tuzinduke. Tuko katika mwanzo wa masomo, watu wachukue azma ya kusoma. Kituo kipo, walillahi alhamd. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja fadhila nyingi za kutafuta ilmu, na kadhalika fadhila za ulama, watu wenye kujifunza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al aziz al hakim. Ameshuhudia Allah ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika wamelishuhudia hilo, na kadhalika ahlul ilm, watu waliopewa ilmu wameshuhudia kwa haki kwamba hakuna mola abudiwe kwa haki isipokuwa Allah jalla wa ala. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii katika suratu Al-Imran, qala al-Imam rahimahullahu ta'ala fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama. Katika aya hii kuna dalili ya wazi juu ya utukufu wa ilmu na kadhalika sharaf ya wanachuoni wa fadhli na utukufu wao. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, lau kana ahadun ashrafa min alulama, lau kama angekuwepo mtu yoyote juu ya mgongo wa ardhi aliyembora na mtukufu zaidi kuliko wanawachuoni, laqaranahumullahu bismi, Allah subhanahu wa ta'ala angeambatanisha pamoja na jina lake katika ile shahada, wasmi malaikati, na jina la malaika wake, kama qarana isma alulama, kama alivyoambatanisha katika aya hii jina la wanachuoni, kuonesha kwamba ilmu ina fadhila na nyinyi mwazifahamu fadhila nyingi za ilmu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwa njia rahisi na nyepesi ya kuingia katika janna ya Allah jalla wa ala ni kutafuta ilmu. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Yeyote atakayefuata njia ikawa katika njia hiyo anaitafuta ilmu, Allah atamfanyia wepesi wa njia ya kuingia katika janna. Ni nani katika sisi asiyetaka janna? Na ni nani katika sisi asiyetaka wepesi wa kuingia katika janna? Basi tuelekee katika jambo hili kubwa, jambo la kuitafuta ilmu na kuieneza ilmu, ili tuwe ni miongoni mwa wale ambao Watajitetea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala tutakapoulizwa kuhusu neema tulizomesha nazo, kuwa sisi tulijifunza ilmu kwa ajili ya kuieneza, kuondosha ujinga katika nafsi zetu na kadhalika kuondoshea wengine. Lakini miongoni mwa mambo muhimu kuliko yote katika ibada hii adhima ni jambo la al-ikhlas fi talab al-ilm. Ikhlas inahitajika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia katika ibada hii, inahitajika katika ibada zote, lakini katika ilmu ni akad, ni zaidi, kwa sababu ilmu ndiyo kiongozi wa ibada zote na amali zote unazozifanya. Kila amali unayoifanya inahitajia elimu yako. Kila unachokifanya katika ibadat kinahitajia ilmu. Kwa hiyo ilmu ikahitajia ikhlas ya hali ya juu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalaumu na kuwasema vibaya watu ambao wanaitafuta ilmu kwa ajili ya kitu kingine isiyokuwa lillahi rabbil alamin. Katika hadithi mashhur kutoka Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu wa aina tatu ambao wataingia katika moto Allah akiwa wa kwanza kuhukumiwa kuingia katika moto. Na miongoni mwa watu hao, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama, na mtu ambaye amejifunza ilmu na kaifundisha, wa qaraa al-Qur'an, na kaisoma Qur'an, fa utiya bihi, mtu huyu ataletwa siku ya kiyama, fa'arrafahu ni'amahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuelezea neema alizomneemesha nazo, fa'arafahu, na mtu huyu atazitambua. Allah atampa dhakira ya hali ya juu, atakuwa anakumbuka kila alichokifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namna atakavyomjalia mtu huyo siku ya kiyama, ataizijua neema alizoneemesha nazo. Allah atamuuliza, fama amilta fiha, umefanyia kazi gani neema nilizokuneemesha nazo? Qala wa huwa kadhib, atasema hali ya kuwa ni muongo, ajua kwamba mimi nadanganya hapa, sikufanya ibtighaa mardatillah, akijitetea kwa kudhani kwamba ataokolewa siku hiyo. Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu, atasema ya Rab, nilijifunza ilmu na nikaifundisha, wa qara'tu fika al-Qur'an, na nilisoma kwa ajili yako Qur'an. Allah atamwambia kadhabta, wewe ni mrongo, walakin ta'allamta al-ilma liyuqala alim, lakini ulijifunza ilmu ili kusema kwamba fulani ni alim. Watu wakitafuta hay'atu kibari ulama na we uko wazungumzwa, ndio yalikuwa malengo yako tokea mwanzo, utafuta ilmu mpaka waipata, na watu washafanya hivyo. Wa qara'ta al-Qur'an liyuqala huwa qari, na ulisoma vizuri Qur'an ikawa jua ahkam zake, una sauti nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia waisoma Qur'an vizuri ili watu wakusifie, ndio yalikuwa malengo yako katika hilo la kuisoma Qur'an na kujifunza ilmu. Faqad qil, hayo yashasemwa, ulitaka sifa za watu badala ya kutafuta radhi za Allah jalla wa ala kwa ile neema aliyokuneemesha nayo ya ilmu Allah jalla wa ala na kuisoma Qur'an, ukawa umefanya kwa ajili ya watu, basi yashasemwa hayo. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi, kisha kutaamrishwa kwa ajili yake, ataburutwa juu ya uso wake, hatta ulqiya fi nar, mpaka atatupwa katika moto. Wal'iyadhu billah, na'udhu billahi minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اصلح لنا أحوالنا. اللهم اصلح لنا أحوالنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وسلم.